Karibu sana kwa Dunia Ina Mambo TV. Like the video, share the video, subscribe the channel. Leo nataka kuletea mada wanawake ambayo usijaribu kuwaoa. Wanawake ambayo usijaribu kuwaoa. Hata kama umepata bure au hata kama umepata na pesa. Usijaribu kumuoa wanawake kama hawa. Number one, usijaribu kuoa mwanamke ako na tattoo. Akuwe ako na tattoo kwa kifua, akuwe ako na tattoo kwa paja, akuwe ako na tattoo kwa matiti, akuwe ako na tattoo kwa matako, akuwe ako na tattoo kwa mgongo, akuwe ako na tattoo kwa mkono, akuwe ako na tattoo kwa uso, akuwe ako na tattoo kwa kitovu, akuwe ako na tattoo kwa ile place ya tua tua. Wanawake wako na tattoo, usikubali kuoa. Mimi nawaambia ukweli. Mwanamke ako na tattoo, usikubali kumuoa. Unajua kwa nini alichora tattoo? Sisi Waislamu wanawake wetu tunapenda kuchora nini? Ina. Kama ingekuwa nakubaliwa tattoo, wangechora tattoo kwa no permanent. Kwa nini unachora ina? Kwa nini tattoo anachora tattoo? Hebu jiulize, mwanamke anachora tattoo kwa matiti, anachora tattoo kwa paja, na mtu anamchora ni mwanamke au mwanamume? Mbona unachora tattoo? Lengo ya kuchora tattoo ni nini? Hiyo ni number one. Number two, mwanamke anafanya kazi kwa bar. Hii ni public wife, public demand. Mwanamke anafanya kazi kwa bar, hata kama ako na pesa, hata kama ako na matako, hata kama ako na uso, hata kama ako na nini, usijaribu kuoa mwanamke anafanya kazi kwa bar. Utapigwa, itakulwa, utakuwa na stress. Kwa sababu gani? Lazima aende kazi usiku afanye kazi kwa bar. Lazima aende siku ashikwe shikwe. Lazima acheke na wateja, na wateja kwa bar ni wanaume. Mwanamke anafanya kazi kwa bar. Pia mwanamke anafanya kazi na pia mwanamke ambao anafanya kazi na wewe pia unafanya kazi. Usijaribu kuoa mwanamke anafanya kazi na wewe pia unafanya kazi. Unapata pesa ya kutosha kumulisha na yeye bado anang'ang'ana kwenda kufanya kazi. Kwa sababu gani? Unang'ang'ana. Unataka kushindana. We leta, we leta, we leta, we leta. Kwa sababu gani? Fitina itatokea kwa nyumba. Itakuwa mfanyakazi ndio unafanya kila kitu. Itakuwa wewe uteleze uende kwa mfanyakazi. Wewe uko kwa kazi ana meet na kina nani? Uko kwa kazi anaongea na kina nani? Saa ingine umekosana na yeye hapo. Ameamka asubuhi ameenda kazi saa 12, wewe pia umeamka asubuhi saa 12 ameenda kazi. Watoto wanalelewa kwa mkono ya maid. Maid nyinyi hujui tabia yake. Maid hujui analetanga wanaume gani kwa nyumba kama nyinyi huko. Mwanamke anafanya kazi na wewe unafanya kazi. Si na nyinyi watafutie watoto wenyu. Watoto wenyu waishi maisha mzuri. Je, mtoto wenyu analelewa kwa mkono gani? Mfanyikazi umeleta kwa nyumba, nyinyi hujui nyinyi kutoka, yeye watu gani anakuja kwa nyumba? Nyinyi hujui kutoka, yeye anakula nini kwa nyumba? Hujui watoto anafundishwa nini? Mwanamke ametoka saa 12 job, wewe pia umetoka saa 12 job. Nyinyi wote mmechoka. Ni nani nafaa atekeleze jukumu yake? Ni mwanaume ndio nafaa atafute. Hata Afrika sisi tuko maskini, lakini mababa zetu ndio walikuwa wanatafuta. Mwanamke mwingine, mwanamke malaya. Mwanamke malaya anamaanisha mwanamke ambaye anajiuza. Anajiuza tendo la ngono. Anasimama kwa barabara kujiuza. Kuna wale anasimama kwa barabara, kuna wale wako kwa nyumba wanapiga simu private, wewe unakuja. Wanawake kama hao usioe. Wanawake kama hao usioe. Hakuna pale unaenda nayo. Pia wanawake ambao usioe pia magold digger. Wanawake ambao ni magold digger wanapenda pesa, kila kitu pesa, kila kitu pesa, kila kitu pesa. Hata kukohoa ni pesa, hata kupea haki yako nataka pesa. Wanawake kama hao pia usioe. Mwanamke mwingine tena usioe, mwanamke mlevi. Usioe mwanamke mlevi. Utaenda naye wapi? Mwanamke mlevi analala na kila mtu, mwanamke mlevi anashikwa na kila mtu, mwanamke mlevi anagawa kila mahali. Pia usioe mwanamke mchawi au ukoo yao ni mchawi. Mwanamke mchawi usioe. Pia mwanamke ukoo yao pia ni wachawi. Usioe mwanamke kama hayo. Mwanamke mwingine pia usimuoe, mzinifu. Msanii, si mzinifu, mwanamke msanii. Usioe mwanamke msanii, mwimbaji, msanii yeyote, ikuwe mwimbaji, ikuwe nini.
Kwa sababu gani? Huko lazima afanye hiyo msanii yake kama ako uchi, lazima afanye hiyo msanii yake na wanaume. Hiyo kazi before apewe, amegawagawa. Mwanamke ambao ni msanii, kwa sababu lazima aende perform pale wanaume, lazima aende perform pale kuna ako uchi, mafiga zake onekane. Waimbaji, sana sana waimbaji, wanawake waimbaji, usioe. Mwanamke slay queen ambao kucha zao ni refu kama mashetani, ambao kucha lao ni refu mpaka hawezi ziosha sehemu yao za siri. Mwanamke slay queen usioe. Mwanamke pia, mwanamke mwingine pia msioe. Mwanamke anavaa mavazi ya kiwanaume. Mwanamke ambao anavaa mavazi ya kiume, anavaa ma miniskirt, usiwaoe. Wanawake mavazi yao ni long. Kuna wanawake mavazi yao ni skirt fupi, tumbo wazi. Hizo ndio mavazi, hawezi sitiri. Usioe wanawake kama hao. Kwa sababu gani? Hawa wako kwa market, wanaonyesha figa yao, wanataka onyeshwe, wako na kidonda ya kujionyesha, wako na chafu ya kujionyesha. Usioe wanawake kama hao. Hata kama utanisikiza unakasirika, lakini ukweli wacha isemwe. Mwanamke ambao ako free sana na wanaume, marafiki zake ni wanaume. Usioe mwanamke ambao ako free sana na wanaume, utakufa na heart attack. Mwanamume utakufa na heart attack. Mwanaume ambao ako free na wanaume, usioe mwanamke kama huyo. Mwanamke kama huyo usioe. Wa marafiki zake ni wanaume tu, wanaume tu. Yeye ni mwanamke lakini pale unampata ni wana group ya wanaume tu. Hiyo usioe mwanamume kama huyo, mwanamke kama huyo. Pia mwanamke anapenda kwenda out. Usimuoe mwanamke anapenda kwenda out na marafiki zake, ikuwe ni marafiki msichana au marafiki mwanaume. Usioe wanaume kama hao ambao wanapenda kwenda out. Mwanamke kama huyo usioe, hao ni chafu sana. Hao ni chafu sana, ni balaa kwa society. Wanawake kama hao usioe. Wanawake kama hao usioe. Hao ni wanawake ambao wanakuletea ugonjwa. Hao ni wanawake ambao wanakuletea kaswende. Mwanamke amependa kwenda out, mwanamke amependa kwenda harusi. Harusi ya huyu hawachi, harusi ya huyu hawachi, harusi ya huyu hawachi. Wanawake kama hao wachane nayo. Mwanamke ambao anapenda safari, wachane na mwanamke kama hayo. Marafiki yangu, si marafiki yangu, si marafiki yangu, ameenda kwa huyu, ameenda kwa huyu, ameenda kwa huyu. Wanaume kama hao pia usioe. Nimewatajia wanawake ambao usioe, usiseme sikuambia. Like the video, share the video, subscribe the channel. Kama uko na jibu au kama uko na comment, weka hapo chini tutaongea. Weka hapo chini nitakujibu. Kwa nini nasema huyu kama huyo usioe? Unanipata? Pia wanawake pia, hao masingle mother, kuna wengine pia wabaya sana. Before waoe, kaeni chini uongee. Kaeni chini uongee. Kaeni chini uongee sana. Kaeni chini uongee. Kwa sababu kuoa mwanamke ambao amekushinda umri ni kama kununua gazeti jioni. Like the video, share the video, subscribe the channel, call Dunia Ina Mambo TV. Wacha niwaambie ukweli hata kama utakasirika. Mi kazi yangu ni kusema ukweli. Mwenyezi Mungu anibariki.